Nzuri iliyo njema kabisa, moja kwa moja kutoka katika makao makuu ya wafanyabiashara wadogo wadogo wa hapa jijini Dar es Salaam maarufu kama Machinga, na hii ni Machinga Complex maeneo ya Karume. Tumeamka sisi J&R Mtita TV kukuletea meza ya magazeti moja kwa moja kutoka hapa maeneo ya Machinga, Machinga Complex. Wadau wa Machinga nao wana yapi ya kuyaongea kuhusu meza ya magazeti, mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri, yanayotrendi hasa katika timu zetu hizi kubwa, Simba na Yanga. Basi tutaongea nao wadau wana nini cha kuongea. Sawa. Nyomi la watu ndo kama hii. Hii ni moja kati ya meza ya magazeti ambayo ni kijiwe kikubwa cha wadau hapa katika maeneo ya Machinga Complex. Wadau ndo kama hawa wanaendelea kuangalia vichwa mbalimbali za magazeti. Sio mbaya nikiungana nao, nao watakuwa na mengi ya kujiuliza. Naomba kidogo, naomba kidogo, odi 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 odi. Odi. Magazeti ndo kama haya. Ngoja nichukue moja, niazime moja ili. Gazeti hili hapa la Mwanaspoti anakwambia kumekucha, Simba kushusha Sauzi Mkameruni. Hii unajua kabisa kama ligi inaelekea kuisha, kwa hiyo timu lazima zifanye usajili. Anakwambia bado Simba bado wanaendelea kumtafuta Moses Phiri, mshambuliaji wa Zanaco huyu. Pia Yanga ya Isaka rekodi mpya. Hapa tuna picha mbele ni Juma Shaban. Kama kawaida Yanga unajua kabisa wanawania ubingwa, pia wanahitaji Azam Federation Cup. Sawa. Sasa basi moja kwa moja nitaanza kuongea na wadau wanaosoma magazeti hapa, wana nini la kuongelea kuhusiana na taarifa mbalimbali za magazeti. Habari yako?
Nzuri.
Safi. Unaitwa nani? Angalia kamera.
Naitwa Juemi Kidadi.
Tunaona unafuatilia baadhi ya taarifa mbalimbali za magazeti.
Ndio.
Tuambie kwanza, wewe ni labda taarifa gani imekuvutia kwanza?
Mimi taarifa inayovutia hapa ni mambo ya Yanga tu kwa sababu hamna kitu kingine.
Mwananchi.
Mimi mwananchi original kabisa.
Ndio.
Ndio.
Kuna swala hili la mnamsajili Aziz Ki kutoka ASEC Mimosas. Nyinyi mashabiki wa Yanga kwanza mmelipokeaje?
Sisi amani kabisa, ni kicheko na furaha, yani ndio mambo tunayoyahitaji.
Mnahitaji wachezaji wazuri.
Wazuri ili tuweze kimataifa tuweze kusonga mbele. Ndio kitu tunachokihitajia sasa hivi. Hatuna kingine.
Hamna hofu na ubingwa wala Azam Federation Cup.
Ubingwa tayari, ubingwa tena gani tena dadangu?
Unaenda kukutana na Coast katika finali, pia Coast katika ligi.
Hasa mtoto mzaa mwenyewe rafiki yangu atakusumbua kitu gani tena?
Coast yao.
Eh? Kosti mtoto wetu yule. Tayari ndo pointi 3 rafiki yangu bado unasubiri tena Kosti. Alafu nakuja nyumbani. Kuna nini tena? Eh?
Kwa hiyo mipango hii ya ubingwa ni kwa ajili ya kimataifa zaidi.
Yaani tarehe 15 tunaenda kabisa na mambo yetu na mwali wetu kabisa, yani watu waandalie. Tunamaliza mechi tukabidhi mzigo wetu sisi tuondoke. Hizi mechi nyingine zilizobakia hizo ndo ile tunabaki tunafurahisha tu nafsi, lakini sisi kombe tarehe 15 watu waandalie. Ndio kilichobakia, tunaamna kingine.
Wananchi wana uhakika.
Sio wana uhakika, uhakika tayari. Sio tena wana uhakika, uhakika tayari.
Sawa. Naendelea na meza ya magazeti. Aha. Mzee. Shikamoo.
Marhaba pia.
Safi, angalia kamera huko. Aha. Niambie hii ni meza ya magazeti na taarifa gani labda kwanza tukujua ni shabiki wa timu gani kabla tujaanza kuuliza maswali.
Da Young African.
Mwananchi.
Naam.
Sawa. Kuna taarifa ya baadhi ya wachezaji ambao mnaenda kuwasajili. Sijui umezisikia.
Nazisikia kwenye magazeti.
Sawa, wewe umezipokeaje?
Ni vizuri kwa sababu mnapokuwa na mashindano makubwa kama haya lazima mpate watu ambao pia wanaweza wakapambana kwenye mashindano hayo. Huwezi kutumia tu wachezaji waliokuwa nao wa kawaida alafu baadaye tena mkaona mnaferi. Kwa hiyo lazima tutafute wachezaji ambao wanaweza wakatufikisha mahali ambapo tunastahili kufika sisi.
Vipi kuna baadhi ya wachezaji wanaondoka Yanga ambao Yanga labda wanaweza wakawapa mkono wa kwaheri.
Naam.
Ndio, wewe unahisi ni sahihi kwa swala hilo?
Hilo sasa ni swala la kocha. Kama anaona hawezi akamfaa kwenye michuano inayokuja, lazima atafute wachezaji ambao watamfaa kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo maamuzi yote yako kwa kocha mwenyewe.
Kwa hiyo
Akiona kwamba huyu ndiye naye sasa anastahili kwenda katika viwango anavyovitaka, anaweza akaondoka, lakini sio kwamba ni wabaya, ni wachezaji wazuri, wametufikisha mahali pazuri ambapo ndio maana tumefikia katika hatua tuliyofika hiyo.
wananchi mnatarajia kupata ubingwa muda sio mrefu, lakini mbele yenu mna mchezo mgumu mkienda kucheza na Coastal Union. Hawezekani wakawanyima furaha yenu labda tarehe 15.
Hakuna mchezo mgumu. Inachotakiwa ni kocha apange wachezaji wake kwa ajili ya kushindana. Michezo yote tuliyokutana nayo hakuna mchezo uliokuwa rahisi. Kwa hiyo nadhani ni namna ambavyo kocha atatengeneza mbinu zake na kuelekeza wachezaji wake kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Au Coast tumekutana nao kule nyumbani kwao, tumewafunga goli 2. Kwa hiyo sio kwamba ni wagumu. Nadhani tu ni mbinu za kocha.
Wanasema kwamba bahati haijirudii.
Hakuna cha bahati. Mpira wa miguu sio bahati. Mpira wa miguu ni kocha atakavyokuwa amewaandaa wachezaji wake, basi anapata matokeo.
Kwa hiyo uhakika upo kwa kila sehemu kwa wananchi msimu.
Uhakika upo.
Tunaendelea na meza ya magazeti. Natafuta mnyama jamani, mnyama. Mnyama hayupo aje aongee. Ndo nakutafuta wewe. Timu yako imekosa ubingwa, pia imekosa FA. Wewe kama shabiki najua kwako haikuwa vizuri, hamkujisikia vizuri. Lakini je, sasa mipango ambayo sasa timu inaifanya kufukuza baadhi ya wachezaji, kocha pia Pablo, nyinyi mmelipokeaje hili swala kwanza?
Si tumelipokea Pablo anastahili kuondoka kutokana na kafeli mipango yake. Sababu kama timu haifungi mchezaji uweze kumpanga mchezaji hana hata goli hata moja. Striker tunao wanne. Unaweka mkati ya Kagere au Kibu Denis wana uwezo wa kufunga. Waweke mbele wafunge. Huwezi kumweka mtu ambaye hafungi, hana hata goli. Utategemea mafanikio kweli yote utayapata hapo?
Lakini watu wanasema Pablo amekuta tayari wachezaji wameshachoka. Kwa hiyo ndo sababu ilofanya labda Simba isipate matokeo kwa namna moja au nyingine.
Ni pamoja na kuchoka, lakini Simba sio mbovu kiasi kama hicho. Tumemfunga Genda Maria hapa, tumemfunga nani ASEC Mimosas, tumefunga Berkane hapa. Magoli mengi, wachezaji ni wale wale. Ni wewe ni mwalimu, lazima uitengeneze timu na ujue huyu na huyu unaokaa nao. Huwezi kumweka Kibo namba 7 kama kafeli nani huyu Mugalu, mweke striker nani, mweke striker huyu nani Kibu Denis sana funga, mweke karibu na magoli na nini na chance afunge.
Unafikiri kwamba majeruhi ndo moja kati ya sababu imesababisha Simba kukosa makombe msimu?
Ni Majaliwa naye kweli na nani na yule kocha wa viungo alistahili naye aondoke, kwa sababu katika mtu wa kwanza kufeli kocha wa viungo ndio wa kwanza kufeli.
Kwa nini?
Kwa sababu injury nyingi zinakoza wachezaji. Kwa hiyo kama injury nyingi kocha wa viungo ufanye, huna kazi ya kufanya wewe.
Kosa ni lake kwamba tumlaumu kocha viungo kwamba kwa sababu viungo wachezaji wengi wanaumia.
Ni kocha viungo naye anakosa vile vile, kwanza ndio wa kwanza kocha viungo.
Sasa nini kifanyike ili kuweka sawa club, kwa sababu sasa hivi kumeonekana kama kuna mgogoro kwa namna moja au nyingine.
Sasa hivi tuondoe wachezaji ambao waliochoka na tutafute kocha viungo. Hata inawezekana yule kocha wetu wa zamani Mtunisi arudi. Yule Mtunisi tulikuwa naye yule.
Hivi mfano ukiambiwa Didier Da Rosa, ukiambiwa Steven, ni kocha yupi labda utatamani arudi Simba?
Kwa bora arudi 7 yule, kwa sababu yule kidogo kocha mzuri.
Steven yule na Da Rosa. Bwana, shukrani sana kwa wadau wangu wa hapa Machinga Complex. Hakika wamenipa ushirikiano mkubwa kabisa ambao sikutegemea. Hii ni meza ya magazeti asubuhi kabisa kutoka J&R Mtita TV. Tunaendelea kukupa taarifa nzuri ambazo zitakufurahisha na kukuburudisha. Mimi ni Furaha Mimosa na leo nyuma ya kamera ni William Mtumbadi all the way from Mtita TV. Tunasema asante, usiondoke na sisi, tutakupa taarifa tena nyingine. Kwa heri.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawaka.